Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumshukuru Allah ambaye kwamba ametupatia taufiki tukaweza kuja kuendelea na darsa ambazo kwamba tufaidika ndani yake na umma biljumla wote wafaidika. Hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu na ni haki tuseme alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuendelea kumwelezea Nabii Allah Ibrahim na maisha yake na alivyokulia na dawa zake, leo tutaelezea munadharatu Ibrahim liqaumihi. Munadhara manake ni mjadala, munakasha, zote zaingia pamoja, au muhawara manake namna gani Nabii Allah Ibrahim alikuwa akijadiliana na akipambana na akizungumza na watu wake kuhusu dawa ambayo kwamba aifanya. Kana Ibrahimu alayhi salam daiban fi da'wati ila Allah la yaftau yadhkuru qaumahu wa ashiratahu birruju'i ila Allah. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alikuwa kila wakati akijitahidi katika kuipekesha dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa haachi kila wakati yadhkuru qaumahu, yudhakiru qaumahu, awakumbusha watu wake, wa ashiratahu, na jamaa zake, birrujui ila Allahi, warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waombe msamaha kwa dhambi ambayo kwamba waifanya ya ushirikina ama walikuwa wakiabudu masanamu. Sasa Nabii Allah Ibrahim akawa ajaribu kuelezea watu wake ya kwamba rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kuwapokea. Jambo la kwanza alilofanya, daa abahu ila al-imani. Nabii Allah Ibrahim alimuita babake katika imani ambaye kwamba ni Azar, lakini baba huyu faaba alaihi, akakataa kumfuata Nabii Allah Ibrahim, na maneno ya Nabii Allah Ibrahim baba huyu akayakataa. Thumma daa qaumahu fatanakkaru lida'watihi wasakhiru min risalatihi, kisha akawaita watu wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawafanyia dawa, akawalingania, lakini wakawa hawataki na wampinga zaidi, wamfanya maskhara na istihza katika ile risala ya Nabii Allah Ibrahim aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakinahu, lakini Nabii Allah Ibrahim kana rahiman rafiqa. Hii ndio sifa ya Nabii Allah Ibrahim na ndio sifa ya anbiya na ndizo sifa ambazo kwamba wale wacha Mungu wako nazo, na sisi yatakikana tuwaigize, tujipambe bihadhihi as-sifati almahmudat, kwa sifa hizi ambazo kwamba ni mzuri, zenye kuhimidiwa, zenye kusifiwa. Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni mtu mpole, mtu rahim, rafiq, akawa ajaribu kuendelea kuwabembeleza watu wake, kumbembeleza baba yake ili waachane na ushirikina na warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena baada ya kuwa nikana rahiman rafiqa wa barran taqiya, Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni mtu mwema, mcha Mungu, na ndio akawa ambembeleza baba yake. Aya za nyuma, darasa ya nyuma tumesema, tulisoma zile aya ya abati, ya abati la ta'budu shaitan, ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya, ya abati la ta'budu shaitan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman fatakuna lishaitani waliya, ya abati, ya abati, ya abati, zimefuatana kwa sababu alikuwa ni mwana mwema, azungumza na baba yake kwa lugha mzuri, lugha ya kumbembeleza. Nabii Allah Ibrahim hakuacha kwamba an yatrukahum fi dhalalihim yamahuna, waendelee kupotea, la, akasema huyu mbabangu, hawa ni watu wangu, Ni jukumu langu mimi niwafanyie dawa na niwavute, niwatoe katika fikra mbovu za kishetani na niwaregeshe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim akawa awaelezea watu wake na awabembeleza na awanasihi kwa yale madhambi ambayo kwamba wakiyafanya. Bal zaima, bal Nabii Allah Ibrahim aliazimia an yamhua minhum tilka alaqaid albatila. Nabii Allah Ibrahim aliamua awaondoshe, an yamhua, kufuta, manake kuondosha, minhum, kwa wao, tilka alaqaid, zile akida ambazo kwamba ni albatila, zilokuwa batili mbovu. Wayaruddahum ila rushdihim, na akawa ana hamu awaregeshe katika uongofu wao wale watu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau nalahu minhum adhan kathira, japokuwa atapata kutokana na hawa watu wake maudhi mengi sana, maudhi, mambo ambayo kwamba si mazuri, mambo ambayo kwamba hayamfurahishi, lakini pamoja na hayo yote akawa ataka kupambana na wao aotoe katika upotevu na kuwaleta katika rushdi, kwenye uongofu. Au taarradat hayatuhu lilkhatar, hata kama uhai wake utaingia katika balaa, kwenye hatari, kwenye vitisho, lakini akawa yuko tayari kupambana na lolote ambalo kwamba liko mbele litampata baya. Almuhim atoe watu wake katika upotevu, wayahdihim ila rushdi wa ila sawai sabil. Tuambiwa kwamba laqad kana Ibrahimu dhakiyan saiba rai, Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni dhakii, mwekevu, akili yake iko shapu kabisa, tena saiba rai, rai yake ilikuwa yapata, haiendi bure rai yake. Lile ambalo kwamba alifikiria ndilo hilo hilo na ndilo huwa ni sawa, manake alikuwa na sifa hiyo, dhakiyan saiba rai. Nabii Allah Ibrahim qad alima, alijua anna alhujjata walburhan, kwa kuwa huja na hizi dalili ambazo kwamba nawatolea hawa za kuonyesha Mwenyezi Mungu ni mmoja, manake alburhan allafdhi, kwa kutemka kuzungumza na wao. Wa in wadaha wuduha subhi, hata zikawa wazi na nyeupe kama asubuhi inavyong'ara, akajua kwamba hujja na burhani ya maneno hayamezi, hayatoi nabatan hasana, mimea mizuri ama mmea mzuri, fi hadhihi al-ardhi al-juruz, kwenye hii ardhi ambayo kwamba imekauka, ardhi mbovu, ardhi ambayo kwamba hakutoki kitu. Akajua kwamba hoja zangu za al-lafdhi na burhani zangu za al-lafdhi za kimaneno hazisaidi chochote. Ma lam yuqarinhuma alhis walbasar, madamu hazikushikana na hizi lafdhi, hizi hoja za maneno na huja na burhani, dalili za kimaneno, madamu hazikushikana na hisia na maoni, mtu kuona, hakuna kitu kitafanyika. Lidhalika, kwa ajili hilo ama kwa ajili hiyo, faqad arada Nabii Allah Ibrahim alitaka an yushrika absara alqaumi maa basairihim. Nabii Allah Ibrahim akataka kushirikisha mato ya watu ili wapate waone alama na miujiza na wamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akataka kukutanisha hisia zao pamoja na vifua vao, la'allahum yarji'una an ghayyihim, henda pengine wakiona na wakihisi watarudi, watawata upotevu wao, watarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, na vile vile wayudrikuna bianfusihim tafahata ma hum alayhi min ibadati hijaratin la tanfa wala tasma, watadiriki katika nafsi zao ule upotevu ambao kwamba wako nao wa kuabudu majiwe ambao kwamba hayanufaishi wala hayasikii, wala tughni an sahibiha shay'a, mawe haya, mijiwe hii na misanamu hii hamsaidii yule mwenye kuiabudu na kuiomba, An shay, kwa kitu chochote. Sasa tuelezewa ya kwamba kana liqaumihi yaumu idin kabirin, Nabii Allah Ibrahim watu wake walikuwa wana siku moja ni ya Eid, tena Eid kubwa kabisa, manake wakisherehekea. Ikifika siku ile ambayo kwamba ndio Eid ya hawa ubadul asnam, kanu yakhrujuna fihi kharij almadina, watu hawa mushrikin siku ile ya Idi yao ikiwa imefika Idi, walikuwa wakitoka nje ya mji. Yaquduna alayama fi tasliyati watarwihi an nafs, hutoka mjini wakaenda out, kama yaquluna lugha ya kisasa, kwamba wakaenda kutafuta taslia, upumbazi, kupumbaa, watarwihi an nafsi, na kuburudisha nafsi zao. Sasa falamma kharaju liidihim, kuna siku wakawa ni wenye kutoka kwenda katika idi yao na kusherehekea. Walipokuwa wataka kutoka, talabu ilaihi, wakataka kwa Nabii Ibrahim an yurafiqahum, ili aongozane na wao watoke pamoja katika safari ya kwenda kusherehekea zile Eid. Faaba an yushibahum, Nabii Allah Ibrahim akakataa kufuatana na wao kutoka kharij al-Madina kwenda kufanya Eid. Na lengo la kukataa Nabii Allah Ibrahim kutoka, alikuwa ameazimia ala an yahdima sarha alihatihim, alikuwa ametiania avunde ile misanamu. Yani amepanga hao jamaa wakitoka kwenda Eid, mimi nitabaki na itakuwa ndio fursa manake ya kufanya ninayotaka na lengo langu, nitaka hii misanamu niivunde, niimalize, niwafanyie dawa warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatadhahara bisaqmi, Nabii Allah Ibrahim akadhihirisha kwa ugonjwa, manake akajifanya ni mgonjwa na akatangaza kwamba mimi ni mgonjwa. Walam yakun bihi illa, Nabii Allah Ibrahim alikuwa hana illa aina yote, hana ugonjwa, lakini ugonjwa wenyewe walakinahu kana saqima nafs, lakini ugonjwa aliokusudia na hakuzungumza urongo, alisema mimi sitoki, ni mgonjwa, lakini ulikuwa si ugonjwa wa dhahir, ni ugonjwa wa batin, na ugonjwa wenyewe ulikuwa ni saqima nafsi min ibadatihim, na kwamba ana ugonjwa wa nafsi, nafsi ya mkera au dhika kwa zile ibada za wale watu wake kuabudu misanamu na mijiwe. Kwa hivyo hakuzungumza urongo kwamba alisema ni mgonjwa si mgonjwa. Ugonjwa wenyewe ulikuwa ni illatun batiniya dakhiliya. Akawaambia kwamba mimi sitotoka kwa sababu ni mgonjwa, siendi Eid. Walamma khala lahu aljawu, Nabii Allah Ibrahim, wedha ilipotulia, anga imetulia, hakuna fujo, hakuna mtu mjini, wametoka, ndiye peke yake, akabaki na masanamu. Swara yaltamuha biyadihi, akawa Nabii Allah Ibrahim atia makofi ile misanamu kwa mkono wake na akipiga mateke. Thumma tanawala fa'san, Nabii Allah Ibrahim akatukua shoka, akawa ameanza yukasiruha, aivunda ile misanamu, hatta jaalaha judhadha, mpaka Nabii Allah Ibrahim akaijalia, akaifanya ile misanamu ni judhadha, manake vipande vipande, swaghira, vipande vidogo, kavundavunda, akaitupa pale, ikawa zipande zile zimeenea katika maabadi, kwenye lile kanisa. Na hikma ambayo kwamba Nabii Allah Ibrahim alitumia, fataraka sanaman kabiran lam yukassirhu, akaliwata lile sanamu kubwa hakulivunda, liyuqima alhujjata bihi alaihim, ili asimamishe hoja kwa kupitia huu sanamu alomwata mkubwa juu ya hawa watu wake ambao kwamba ni mushrikina. Fa'allaqa fi unuqihi alfas, Nabii Allah Ibrahim akatukua lile shoka akaliangika, manake akaliweka juu ya shingo ya huu sanamu mkubwa, shoka ambalo kwamba kad hatama bihi tilka alasnam, alolivundia yale masanamu. Akatukua lile shoka Akamwekea yule mkubwa wao, na mkubwa hakumdara. Akimaliza kazi zake amevunda vunda miungu miungu ile midogo midogo, kukabaki akamwata yule Mungu mkubwa, astaghfirullah alazim, akamvesha lile shoka, akamwata pale pale. Sasa tuambiwa ya kwamba rajaa qaumuhu min idihim, watu wake wakarudi kutoka Idi, wameshasherehekea, sasa ni kurudi mjini. Waliporudi, kawaida yao manake wakirudi kutoka katika sikukuu ile hawaendi majumbani, kwanza mbio huenda katika maabad, kwenye pahali pa kuabudiwa, na wakatoa shukurani zao kwa miungu yao ile misanamu. Sasa kama ada yao, waliporudi hawakupitia majumbani, wakakimbia wanahwa almabad, wakawakimbilia pahali pa kuabudu kwenda kutoa shukurani kwa miungu, kaadatihim, kama ada yao, ili watekeleze faraidhi zile waliojipangia na toa ambazo kwamba wazifanya liasnamihim, kwa masanamu zao. Lakini watu hao walipoingia kanisani katika ile maabad, dhuhilu wabuhitu min hauli ma raau, walishtuka na wakashangaa manake kwa jambo ambalo kwamba waliliona si la kawaida. Raau alihatahum rukama, wakaona miungu yao ile mivundo mvundo imeanguka, imepatakaa katika ardhi al-ma'bad, kila kipembe fi atraf al-ma'bad, ya'luha adh-dhill was-sighar, imewapanda wale miungu udhalilifu na udogo, unyonge. Walipoona hali ilivyokuwa kwamba tumekuja kutoa shukurani kwa miungu yetu na miungu ndivyo hivi ilivyokuwa, basi nadau bisautin, wakatoa sauti, wakanadi sauti ambayo kwamba ni ya nguvu, ardhi ilipata habari, watu wote wakasikia, wakasema man faala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, nani alofanya kazi hii kwa miungu yetu? Hakika huyu ni dhalimu mkubwa, ni katika wale ambao kwamba watu ambao kwamba wamejidhulumu, kwa sababu wao ukiona mtu kama ni tofauti na ibada yao wamejidhulumu, ambapo kwamba ni tofauti, wao ndio wamejidhulumu. Wasakata aljamii, watu wote wakanyamaza, hakuna jibu, haijulikani. Wametoka pamoja wao, wamerudi pamoja, wakaenda kanisani pamoja, miungu yote imekufa kufa, imevundwa vundwa. Thumma intalaqa as-saut, kisha ikasikiwa sauti yatoka baina adhhurihim yudhakiruhum bitawa'udi Ibrahima liasnamihim, katika kule kwamba wameshangaa, khushui zimewajaa, sikitiko, miungu imevundwa vundwa, hakuna mtu wa kuabudiwa, astaghfirullah alazim. Mara ukasikika sauti imetoka yazungumza ya kwamba kipande cha aya kimewekwa hapa, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Katika ile kwa wasikitika, Mungu ameshakufa, Mungu miungu imevundwa, mara kukasikiwa sauti imetoka yasema sami'na fatan yadhkuruhum, kuna kijana tulimsikia akitaja hii miungu yetu, yuqalu lahu Ibrahima, kijana mwenyewe aitwa Ibrahim. Fala budda an yakuna huwa idhan almuhattimu lilasnam, bila shaka Ibrahim ndio atakuwa aloivunda hii miungu yetu. Waliposikia kauli hiyo, wakaazimia wamtie adabu kali sana, ashadda aladhab. Wakasema huyu Ibrahim kama ni yeye aloivunda miungu yetu, tutamwadhibu vibaya sana. Tena wakapanga an yajaluhu ibratan liman ya'tabir, liwe ni funzo, ni mazingatio kwa mwenye mtu ambaye kwamba ya'tabir, atakuwa ni mwenye kuzingatia na ni mwenye kufikiria. Manake aadhibiwe Ibrahim, haki ya kuadhibiwa, ateswe vibaya sana, iwe ni ibra. Kama kuna mtu mwingine ana fikra mbovu kama hii kuja kuharibu miungu, aghairi na nia yake iishe.
Jazaa ma sanaat yadahu, tutamwadhibu vibaya vibaya, iwe ni malipo kwa yale ambayo kwamba mikono yake imefanya kuvunda misanamu yetu. Fanadau bi an yatu bihi ala ayuni nnas, katolewa tangazo ya kwamba Ibrahim aletwe katika mato ya watu, watu waje washuhudie anavyoadhibiwa. Manake tuambiwa liyashhadu alayhi bimaqalatihi wa yarau ma yahillu bihi min shadidil iqab, kukanadiwa kwamba Ibrahim aletwe asikiwe kwanza azungumza nini kuhusu haya masanamu na ana hoja gani na atatuelezea sababu zipi. Wayarau, na watu hao waje waone ma yahillu bihi min shadidil iqabi, adhabu ambayo kwamba itamshukia Ibrahim tena kali kabisa. Ikabidi kutolewe oda na tangazo ya kwamba Ibrahim atafutwe, aletwe, aje ahujiwe hapa na aadhibiwe. Lakini tuambiwa la shakka anna ijtimaa alqaumi fi sa'idin wahid, hapana shaka kule watu kukusanyikana katika uwanda mmoja ni fursa mzuri kwa Nabii Allah Ibrahim kuwapatia hoja ambayo kwamba liyuqima lahumul hujjata jami'an ala butulani ma ya'taqidun. Kule kuwekwa katika uwanda mmoja ilikuwa ndio fursa ya Nabii Allah Ibrahim na ni faida kwake, ili awasimamishie hoja na kubatilisha haya mabaya ambayo kwamba wayafanya. Wayurihimul burhan, na awaonyeshe dalili ambazo kwamba zaonyesha ala fasadi ma hum alayhi akifun, kwa kuwa haya ambayo kwamba ni akifuna wameyaketia ni mambo ya ufisadi. Nabii Allah Ibrahim akawa kule kuitombelea hadhara umma ikawa kwake ni bora zaidi na ndio chansi mzuri, fursa mzuri kuitekeleza dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulipotolewa tangazo ya kwamba siku fulani watu wote wakutane katika uwanja fulani na Ibrahim aitwe aje ahojiwe, aulizwe, kisha apatwe adhabu. Ilipofika wakati huo ama siku hiyo, taqataratil wufudu, wafdu zile taqatarat, zikamiminika, watu wakawashuka tu, kila mtaa, kila kabila waja kumwona Ibrahim kwenye imani yao na itikadi yao, waja kumwangalia mtu asi aliopinga miungu, mtu ambaye kwamba hana dini. Ndio walikuwa wanavyofikiria wao kwamba Ibrahim amekosa dini, amepinga dini, ametutupa sisi wazee wake, ametupa watu wake, ameasi. Kumbe wao ndio walioasi. Mambo ni aksi ala ma yufakirun. Taqatarat alwufudu, wafdu zile magrupu yale yakamiminika. Watakatharat aljumuu, na majumuu yale magrupu ya watu yakawa mingi. Kullun yarghabu fil qisasi minhu, kila anayekuja ana raghba, apenda, ana hamu kuona vile talipizwa Ibrahim na watamfanyia kisasi kwa makosa aliyofanya kuvunda miungu. Wayawaddu ru'yata iqabihi wa adhabihi, na kila mmoja apenda kuona adhabu ambayo kwamba ataadhibiwa Ibrahim na mateso ambayo kwamba atafanyiwa. Maanake kila mtu ana hamu siku hiyo, kila mtu ataka kuja uwandani, kama vile watu wanavyopenda kwenda uwandani, labda kuangalia boli, kwenda kuangalia siasa, kwenda kuangalia rais anavyoapishwa, watu miminika maulufu. Sasa siku hiyo maulufu wakateremka katika uwanda, kila mmoja ataka kuona kisasi kitalipizwa vipi kwa huyu asi, na kila mmoja apenda, yawaddu, atamani, apenda aone vile Ibrahimu atakavyofanywa. Kwa sababu gani? Irdhaan linufusihim almutaatisha, ili waridhishe nafsi zao ambazo kwamba ni mutaatishwa, zina kiu sana, ila thari minhu, kiu ya kutaka kulipiza kisasi Kummaliza Nabii Allah Ibrahim kwa sababu amefanya makosa, amevunda miungu, hakuna watu wa kuabudiwa, ibada zimesimama. Kwanza ni ujinga kiasi gani kwamba watu wamekosa kuabudu, sababu nini? Mungu amevundwa vundwa, Mungu hako tena, amekufa, uzuka. Ndio tukaambiwa wale juhalu nas ubadul asnam, watu wajinga zaidi ni wale wenye kuabudu masanamu, wenye kuabudu paka, wenye kuabudu ng'ombe, wenye kuabudu nyoka, wenye kuabudu panya, wa ila ma dhalika min alibadat. Sasa wakawa wana kiu, watakuwa kila mtu ataka kulipiza kisasi, al-akhdhu bitha'r, kwa makosa ambayo kwamba ameyafanya Nabii Allah Ibrahim. Thumma ja'u bihi, watu walipokusanyikana, Nabii Allah Ibrahim akashikwa na yeye barobaro hapo, kama tulivyoelezewa na Qur'ani, alikuwa ni mtoto mdogo, akashikwa akabebwa. Dunia mzima ina hamu na yatamani atukuliwe kisasi na apatiwe adhabu ambayo kwamba si ya kawaida. Kwa nini ameharibu ibada huyu bwana? Tuna muda fulani sisi hakuna Mungu wa kuabudiwa, amevundavunda miungu, ibada zimepotea, zimeharibika. Huwaje kwamba Mungu awe haabudiwi, amekufa, Mungu amevundwa kama Suzuka? Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ahadun samad, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, hayyun daim. Ndiye Mungu huyu. Mungu ameenda kuabudu, Mungu hayuko, amevundwa. Ni Mungu gani huyo? Thumma ja'u bihi wasata hadha al-jam'i az-zakhir. Thumma ja'u bihi, kisha wakaja na Nabii Ibrahim, wasata hadha al-jam'i az-zakhir, wakaja na yeye katika mkusanyiko huyu mkubwa, bahari ya watu, umma. Wabtadau muhakamatahu, wakaanza kumhukumu ala ruusil ashhad, juu ya vitwa ya watu ambao kwamba wamekuja kushuhudia. Mahakama ikafunguliwa, Nabii Allah Ibrahim akapandishwa kirimbani, ataka kuhojiwa na kuhukumiwa. Je, mahakama hii ilienda vipi na iliendeshwa vipi na ilikuwaje? Inshallah tutajua katika darsa ambayo kwamba itafuata namna gani alihukumiwa Nabii Allah Ibrahim. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa shukran.